Welcome all of us this morning.
Karibisha kila mmoja wetu asubuhi ya leo.
The journey the journey to your destiny.
Safari, safari ya kuingia kwa hatima yako.
I say the destiny must be realized in Jesus' name.
Hatima lazima ionekane kwa jina la Yesu.
Amen and amen.
Amen.
Understanding the secrets behind altars.
Kuelewa siri zilizo katika madhabahu.
We began on a journey of understanding the secret behind altars.
Na tumeanza safari ya kuelewa siri zilizo katika madhabahu.
It's a topic that we can study the whole of the year.
Na ni somo tunaloweza kujifunza mwaka mzima.
Bwana atukuzwe sana.
Amen.
Because if you can understand altars,
Maana wewe ukaelewa madhabahu,
you'll also understand the background of your family.
utakuwa umeelewa historia ya familia yenu.
You'll understand what is fighting your family.
Na utajua kitu gani kinapiga familia yenu.
Because every family has an altar.
Maana kila familia ina madhabahu.
What speaks in the altar is what determines how far you go in life.
Na sauti inayotoka kwa madhabahu ndio inaamua umbali utafika maishani.
And our main text for that matter is John chapter number 4.
Na somo letu limekuwa katika Yohana sura ya 4.
In John chapter number 4,
Katika Yohana sura ya 4,
let's begin from verse number 4.
wacha tusome kuanzia mstari wake wa 4.
Jesus had a need to go through Samaria
Ilimbidi Yesu apitie Samaria
because there was a woman in Samaria whom Jesus had an interest in delivering her.
kwa sababu kuna mwanamke Samaria ambaye ilikuwa Yesu amkomboe.
So he left Judea and departed into again Galilee.
Na kwa hivyo akatoka Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya.
Then cometh he to a city of Samaria.
Akaufikia mji wa Samaria
Came to a city of Samaria, which is called Sychar.
ambao unaitwa Sika.
Where was this place?
Na hapa palikuwa wapi?
It says, near to the parcel of ground that Jacob gave to his son Joseph.
Ilikuwa karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe.
This is a land in the New Testament,
Hili ni shamba katika Agano Jipya,
but it has been in existence for 4,000 years.
lakini ni shamba limekuweko miaka 4,000.
This shamba was given to the sons of Jacob in Genesis.
Na ni shamba waliopewa wana wa Yakobo katika kitabu cha Mwanzo,
But we are still seeing it mentioned again in the New Testament.
lakini bado linatajwa katika Agano Jipya.
There are people who can battle with the battles of a land for 50 years
Kuna watu wanaweza kuwa na vita vya kupigania shamba miaka 50
because it was registered under specific names.
kwa sababu liliandikwa kwa jina fulani.
And those who gave the land said, this land should never be sold.
Na wale waliopeana hilo shamba wanasema lisiwahi uzwa.
So many people are in court battles
Kwa hivyo watu wengi wako na vita kotini
because of a land that was not supposed to be sold.
kwa sababu ya shamba ambalo halikupaswa kuuzwa.
Others claim the land
Wengine wanadai mashamba
by saying, we have been here for more than 7 years.
wakisema tumekaa hapa zaidi ya miaka 7,
Because the law of the land dictates you can be given a part of that land.
na kulingana na sheria ya nchi unastahili kupatiwa hilo shamba.
So when it comes to land,
Ikifikia mambo ya mashamba
it is normally inheritance that is generational.
ni urithi ambao ni wa vizazi.
So Jesus passed through that land.
Na kwa hivyo Yesu anapitia karibu na lile shamba,
A land whose title deed is 4,000 years old.
shamba ambayo title deed yake ni ya miaka 4,000.
Jacob gave it to his son Joseph.
Yakobo alimpa mwanawe Yusufu.
Bwana atukuzwe sana.
Amen.
This is deeper than what you read there.
Na hii ni zaidi ya kile tunasoma hapa.
Why didn't he give Reuben?
Kwa nini hakumpatia Rubeni?
He didn't give Simeon.
Hakumpatia Simeoni?
He didn't give Levi.
Hakumpatia Lawi?
There was a problem with those three brothers.
Kulikuwa na shida kwa hao ndugu watatu.
Reuben was under a curse.
Rubeni alilaaniwa, Simeoni alilaaniwa, Lawi pia alilaaniwa.
Simeon was under a curse. Levi was also under a curse. So the inheritance of the land had to go to the fourth borns and the fifth borns.
Na kwa hivyo urithi wa shamba ukaenda kwa mzaliwa watatu na wanne.
Somebody say, I hear you.
I hear you.
So it's normally deeper. It's not just what you're seeing there.
Kwa hivyo sio tu kile tunasoma hapa.
Jacob had a firstborn.
Yakobo alikuwa na mzaliwa wa kwanza,
And legal rights demand
na kulingana na haki,
the firstborn must inherit the wealth of the father.
Mzaliwa wa kwanza ndiye anapaswa kurithi mali ya baba.
But the firstborn never inherited
Lakini mzaliwa wa kwanza hakurithi.
the land.
Hakurithi shamba.
He didn't.
Hakurithi.
Why?
Kwa nini?
If I may take you a little bit ahead,
Nikakuendeleza kidogo, alafu tutaangalia tena.
then we'll come back to this. Why wasn't Reuben given the inheritance?
Kwa nini Rubeni hakupewa urithi?
First Chronicles chapter 5 verse 1.
Kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati sura ya 5 mstari wa kwanza.
I didn't intend to go that direction, but it's still okay.
Na sikuwa nimekusudia, lakini ni sawa.
Now it says, now the sons of Reuben, the firstborn of Israel,
Inasema hivi: na wana wa Rubeni, mzaliwa wa kwanza wa Israeli,
the firstborn of Israel.
mzaliwa wa kwanza wa Israeli,
He was the firstborn of Jacob.
aliyekuwa mzaliwa wa kwanza wa Yakobo.
And they put in bracket and they say,
Na wanaandika ndani ya mabano wakisema,
for he was the firstborn,
kwa maana ndiye aliyekuwa mzaliwa wa kwanza, lakini sasa sio yeye.
but now he is not. Ni baridi ama ni kunisikiliza? Sio baridi. Because these things, if you understand,
Maana haya mambo ukayaelewa,
life will be very easy in Nairobi.
maisha hapa Nairobi yatakuwa rahisi, itakuwa rahisi.
It will be very easy. He was.
Aliyekuwa, aliyekuwa, kumaanisha sasa sio yeye.
He was. So meaning now he is not. So the parcel of land cannot go to Reuben
Kwa hivyo shamba haliwezi kuwa la Rubeni, maana sasa sio yeye,
because he is not. Look at that. For he was.
maana ndiye aliyekuwa.
Look at this translation.
Hebu angalia hii tafsiri.
The oldest son of Israel was Reuben.
Mzaliwa wa kwanza wa Israeli alikuwa Rubeni,
But since he dishonored his father by sleeping with one of his father's concubines,
lakini maana alikosea baba yake heshima kwa kulala na suria mmoja wake,
his birthright as a firstborn
haki yake ya mzaliwa wa kwanza
was given to the sons of his brother Joseph.
ikapewa wana wa ndugu yake Yusufu.
For this reason, for this reason, hey, somebody listen to this.
Na kwa kusudi hii, kwa sababu hii, hebu sikiza, kwa sababu hii
For this reason, Reuben is not listed in the genealogical record as the firstborn son.
sasa Rubeni hajaandikwa kwenye kitabu cha ukoo kama mzaliwa wa kwanza.
Hey, Jesus Christ. Wewe unafikiriaga wewe ni mzaliwa wa kwanza, lakini hiyo ilikwisha zamani. Third born ndio anatawala nyumba. That is why they dishonor you as a firstborn.
Na ndio wewe mzaliwa wa kwanza hawakuheshimu.
They don't respect you.
Hawakuheshimu.
Why?
Kwa nini?
There was an exchange many years ago.
Kuna mabadiliko yalifanyika kitambo.
So the land that Reuben was supposed to be given,
Shamba ambalo lingepewa Rubeni,
it never landed in his life.
Rubeni hakupewa.
It was given to the sons of Jacob.
Likapewa wana wa Yakobo.
And there are blessings in your life
Na kunazo baraka maishani mwako
you were supposed to be enjoying,
ulizopaswa kuwa ukifurahia,
but your sister in Mombasa is the one enjoying.
lakini dada yako Mombasa ndiye anazifurahia.
Your brother in Eldoret is the one enjoying.
Ndugu yako akiwa Eldoret ndiye anafurahia, kwa sababu kulifanyika mabadiliko.
Because there was an exchange. And it's not only Reuben.
Na sio tu kwa Rubeni.
You go back to his father Jacob,
Ukiangalia baba yake Yakobo, sio yeye alikuwa mzaliwa wa kwanza, ilikuwa Esau.
he is not the firstborn. It was Esau. Hata na yeye pia aliiba uzaliwa wa kwanza wa mwingine. So mzaliwa wake wa kwanza hata naye akamiss.
Aha.
So it follows the entire family.
Ni kitu kinafuata familia nzima.
Are you understanding? And those are the things we call family patterns.
Amen. Na hayo ndio tunaita mitindo ya familia
They go through generations silently.
ambayo inafuata vizazi polepole.
And maybe from next week or the other way,
Kuanzia wiki ijayo ama wiki nyingine
we'll be looking at curses that punish people.
tutaangalia laana zinazowaadhibu watu.
The work of these curses is just to punish.
Kazi ya hizi laana ni kukupiga tu.
Because we have killing curses,
Maana kuna laana za kuua,
we have impoverishing curses,
kuna laana za kufanya ufilisike,
we have anti-marriage curses,
kuna laana zilizo kinyume na ndoa,
we also have Punishing curses.
Na kuna laana za kukuadhibu.
They can't kill you.
Hazitakuua.
It's just punishing you.
Kazi yake ni kukupiga.
It's just punishing you.
Kazi yake ni kukuadhibu.
What you stretch your hand to do can't prosper.
Na kazi ya mikono yako haiwezi faulu.
Somebody say, I am here because I need to change.
Mimi niko hapa kwa sababu nataka kubadilika.
Somebody say, my life must be an example to my family.
Maisha yangu lazima yawe mfano kwa familia yetu.
Are you understanding?
Amen.
So that is just a small portion
Hiyo ni sehemu tu
of what you're supposed to know about the parcel of land in Samaria.
ya kile ulipaswa kujua kuhusu shamba lililokuwa Samaria.
That is the land where Jesus went.
Hilo ndilo shamba ambako Yesu ameenda.
Now, in that shamba,
Na sasa katika hilo shamba
there was Jacob's well.
palikuwa na kisima cha Yakobo.
Hey, this well is 4,000 years.
Kisima ambacho kimekaa miaka 4,000.
Jacob left it there many years
Yakobo alikiacha pale miaka mingi katika Agano la Kale.
in the Old Testament. And I always say,
Na mimi huwa nasema,
if you want to know the truth of the Bible,
ukataka kujua ukweli wowote,
don't look at the truth in the middle.
usiutafute katikati.
Look at how it was in the beginning.
Angalia ilikuwaje hapo mwanzo.
Are you understanding?
Amen.
So you cannot separate the old and the new.
Hakuna vile utatenganisha Agano la Kale na Agano Jipya.
Because even the Pharisees challenged Jesus.
Maana hata Mafarisayo walijaribu kubishana na Yesu wakisema, Musa alituambia
And they said, Moses said that you can write a divorce certificate to your wife
ya kwamba unaweza mpa mke wako talaka ikiwa umempata na makosa.
if you find something wrong. That is what Moses said.
Hivyo ndivyo Musa alituambia.
And Jesus told them, yes, he wrote that.
Lakini Yesu akawaambia, ndiyo aliwaandikia hivyo kwa sababu
Why? Because of the hardness of your heart.
ya ugumu wa mioyo yenu.
But it was not so in the beginning.
Wala haikuwa hivyo hapo mwanzoni.
Are you understanding?
Amen.
It was not so in the beginning.
Haikuwa vile hapo mwanzo.
He that created them created them male and female.
Aliyewaumba aliwaumba mwanamume na mwanamke.
And what God has put together, no man can put asunder.
Na kile Mungu ameunganisha hakuna wa kutenganisha.
That is how it was
Hivyo ndivyo ilivyokuwa hapo mwanzoni.
in the beginning. Are you following me?
Amen.
So the truth of any matter can be traced on how it was.
Ukweli wowote unaangalia ilikuwaje mwanzoni.
So in the beginning, there is a well here.
Hapo mwanzo kuna kisima,
This is called the Jacob's well.
nacho kinaitwa kisima cha Yakobo.
Listen, now Jacob's well was there.
Na palikuweko na kisima cha Yakobo.
Jesus, therefore, being wearied and tired,
Na kwa hivyo Yesu, kwa sababu alikuwa amechoka,
he sat thus on the well.
akaketi karibu na kile kisima.
And it was about the sixth hour.
Na ilikuwa yapata saa 6.
There came a woman of Samaria.
Akaja mwanamke Msamaria.
Hey, a woman of Samaria.
Mwanamke Msamaria.
The purpose was to draw water.
Na alitaka kuja kuteka maji.
Jesus saw her and said, can you please help me with some water?
Yesu akamwambia, nipe maji ninywe.
Help me with a cup of water.
Nipe maji ninywe.
Because at this time the disciples were not there.
Kwa sababu wakati huu wanafunzi hawakuweko.
They had gone to Java
Walikuwa wameenda Java
to buy meat.
kununua chakula.
So the ministry of Jesus was not a poor ministry.
Kwa hivyo huduma ya Yesu haikuwa ya umaskini.
They had gone to buy meat.
Wanafunzi wameenda kununua chakula.
Burger King. Coffee. Pizza. It was a rich ministry.
Ilikuwa huduma yenye utajiri.
Hey, watu wanasema kafaigio na pizza dhaishi.
Unasema saa hizi tu nikapata pizza, Naweza kuirarua vibaya.
I can show it dust. No, no, no. They had gone to buy food.
Wanafunzi wa Yesu wameenda kununua chakula.
So then this woman said to him,
Na ndio huyu mama anamwambia,
it is unfortunate you are asking water from a Samaritan and you are a Jew.
bahati mbaya Wewe unamuomba Msamaria maji na wewe ni Myahudi.
And you, Jesus, or you man, you know
Na wewe unajua vizuri
the tribal clashes that go on between Jews and Samaritans.
ukabila ulio kati ya Wayahudi na Wasamaria.
And you are asking me for water.
Na unaniomba mimi Msamaria maji.
How? We have no dealings.
Sisi hatutangamani.
We don't borrow one another anything.
Hatuombani chochote.
Actually, you have trespassed here.
Wewe kuja hapa umevuka mipaka.
I can scream and you'll be stoned to death.
Naweza piga mayowe na upigwe mawe hadi ufe.
And Jesus knew this conversation may go off track.
Na Yesu akajua haya mazungumzo yanaweza leta shida.
So he said, if you knew who was asking you for this water,
Akamwambia ungalijua anayekuomba haya maji,
you would have asked him even for the living water.
wewe ndiwe ungemuomba maji yaliyo hai.
If you knew who is asking you for water,
Ungalijua anayekuomba maji ni nani.
if you knew why I am here,
Ungalijua sababu yangu kuja hapa,
you would have given me that water first.
ungalinipatia hayo maji kwanza.
Verse number 11.
11,
The woman said to him, Sir,
yule mwanamke akamwambia Bwana, kama unazungumzia maji yaliyo hai,
if you are talking about living water, this well is too deep
hiki kisima ni kikubwa
and you don't even have a cup to draw water.
na wala hauna maji ya kikombe cha kuteka maji.
Where are you getting this living water?
Haya maji yaliyo hai unayatoa wapi?
Verse number 12.
Mstari wa 12, angalia mazungumzo yao.
Look at this conversation. Now, this woman now goes into the books of history.
Huyu mama sasa anaangalia vitabu vya historia.
And he said, you young man,
Anamwambia wewe kijana, unakaa miaka 32.
you look 32. Are you greater than our father Jacob?
Unataka kusema wewe ni mkubwa kuliko baba yetu Yakobo?
She even doesn't call Jacob our grandfather.
Hata hamuiti Yakobo babu yetu.
He said, our father Jacob.
Anasema baba yetu Yakobo.
4,000 years.
Miaka 4,000 iliyopita.
This woman historically is connected to Jacob.
Huyu mama kihistoria ana uhusiano na Yakobo.
She is connected to Jacob.
Ana uhusiano na Yakobo.
So there are things you suffer today.
Kuna mambo yanakuumiza wewe leo.
They are older than your father, older than your mother.
Yameishi miaka mingi kuliko mama na baba yako.
They transcend generations.
Yamepita vizazi.
This is in the New Testament.
Hapa ni katika Agano Jipya.
And she says, are you greater than our father Jacob,
Anamuuliza wewe ni mkubwa kuliko baba yetu Yakobo
which gave us the well?
aliyetupatia hiki kisima?
In other words, what Jacob gave us,
Kile Yakobo alitupatia sisi tunakishiriki.
we are partakers. So what you are partaking today
Kile wewe unashiriki leo hii
is given to you through lineage,
ulikipata kupitia kwa ukoo, kupitia kwa kizazi, kupitia kwa kizazi.
through generations, through generations. Somebody say, I hear you.
I hear you.
Somebody say, I hear you.
I hear you.
So he said, you can't be greater than our father Jacob.
Hakuna vile utakuwa mkubwa kuliko baba yetu Yakobo.
Number one, he gave us
Kwanza Yakobo alitupatia hiki kisima,
this well. We are drinking the well of our ancestors.
na tunakinywea kisima cha mababu zetu.
Our father Jacob gave us this well.
Baba yetu Yakobo alitupatia hiki kisima,
And because he was drinking from the same,
na kwa sababu alikinywea pia
he drank thereof himself and his children and his cattle.
yeye mwenyewe na watoto wake na mifugo wake.
Jacob drank, his children.
Yakobo alikinywea watoto wake.
Who are his children?
Watoto wake ni akina nani?
What this woman is saying,
Kile huyu mama anamaanisha, Yakobo alikinywea, Rubeni akakunywa maji yake, Simeoni akanywa, Lawi, Gadi, Asheri, Naftali.
Jacob drank, Reuben drank, Simeon drank, Levi, Gad, Asher, Naphtali, all his children, they drank.
Hawa wanawe wote walikunywa maji ya hiki kisima.
So who are you to tell me you have an alternative?
Wewe ni nani kuniambia una jinsi nyingine?
Hey, which water can you give me?
Ni maji gani wewe unaweza kunipa?
We have been drinking from the waters of poverty.
Tumekuwa tukinywea maji ya umaskini.
So you can't change me.
Hauwezi nibadilisha.
So there are people living in specific conditions.
Kuna watu wanaishi katika hali fulani,
And even the doctor can affirm
na hata daktari anathibitisha, anakuuliza,
and ask you, did your father Jacob have this thing?
baba yako Yakobo alikuwa na ugonjwa kama huu?
Oh, yes, yes, yes.
Unasema ndio, alikuwa na ugonjwa wa asma.
He was asthmatic. You know, it is in the blood.
Kwa hivyo ni kitu kiko kwa damu.
It is our heritage.
Kwa hivyo ni urithi kwetu.
Somebody say, I will escape.
Mimi nitaponyoka.
Somebody say, I will escape.
Mimi nitaponyoka.
I can't hear you. I understand it.
Amen.
Amen.
It is deeper than what we think.
Ni zaidi ya vile tunadhania.
But this woman didn't understand
Wala huyu mwanamke hakujua
the prophetic power in Jesus.
nguvu za unabii alizokuwa nazo Yesu.
Our Father gave us this.
Anasema baba yetu alituachia kisima.
And you can't be greater than Jacob.
Na hakuna vile wewe utakuwa mkuu kuliko Yakobo.
Let's see who is Jesus to this woman.
Wacha tuone Yesu alikuwa nani kwa huyu mwanamke.
In Matthew 1:1.
Katika Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Then we come back to this woman.
Na kisha tutamwangalia tena huyu mama.
Bloodline.
Ukoo.
Bloodline.
Ukoo.
Look at Matthew 1:1.
Angalia Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza.
The book of generations of Jesus.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo.
Sema kitabu cha ukoo.
Kitabu cha ukoo.
I can't hear you. If you took breakfast, let me hear.
Kitabu cha ukoo.
So kila mtu ako na kitabu cha ukoo.
Aha.
Na kitabu cha ukoo ndio kinaamua nani anaoa na ni nani hataoa. Ni nani ataenda ng'ambo, ni nani atakaa Githunguri. I understand? Nani ataishi Kinoo maisha yake yote na ni nani ataenda Canada. Ni kitabu cha ukoo ndio kinaamua.
Amen. Amen.
Bwana atukuzwe sana.
Amen.
What used to happen in primary school
Kile kilikuwa kikitendeka tukiwa shule ya msingi wakati wetu,
during our days, we would buy books that were called Kasuku exercise book.
tulikuwa tunanunua vitabu vya kuandikia vilivyoitwa Kasuku.
And if you used Kasuku exercise books, you are around 49, 50.
Na ikiwa uliandikia kitabu cha Kasuku una karibu ya miaka 49.
So there was the Kasuku exercise book that had 32 pages.
Kuna kitabu kilikuwa na kurasa 32.
It was cheap for us.
Na kilikuwa rahisi kwetu.
So what we did, when you fail maths on this page,
Kile tulikuwa tukifanya, kwa mfano ukianguka hesabu katika ukurasa moja, unararua huo ukurasa bila kujua kuna ukurasa mwingine nyuma yake utatoka.
we plucked the page. Without knowing, you have also removed the other one. So huwezi toa hii ukose kutoa hii ingine.
Aha.
So kitabu ya 32 by the end of the term iko na 8 pages.
Kufikia mwisho wa tamu imebaki kurasa 8.
You can't explain what was happening.
Na unashindwa nini ilitendeka.
Na unapotoa hii page umeanguka, ile itatoka ni ile ulipata zote. Hey, you wonder now what. So kwa sababu hatukuwa na glue, tulikuwa na kitu ilikuwa inaitwa Big G. And if you ate Big G now you are 32.
Kama ulikuwa Big G una miaka kama 32.
Yes. I understand it.
Amen.
So we'll put Big G kurudisha ile ulipata zote.
Tulikuwa tunajaribu kurudisha kwa Big G.
So there are pages when you remove them in your life,
Kuna ukurasa ukajaribu kuutoa maishani, kuna ukurasa mwingine mzuri utang'oka.
there is another better life that will come out. Because we are connected generationally.
Maana kiukoo tumehusiana.
Are you understanding?
Amen.
So the book of generation.
Kitabu cha ukoo.
So you cannot remove this page, otherwise you will remove Jacob on the other side.
Ukiondoa ukurasa wa kwanza utang'oa Yakobo upande mwingine.
So you have to leave it intact.
Kwa hivyo lazima uachane nao.
Are you understanding?
Amen.
So he says the book of generations of Jesus,
Anasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo,
the son of David.
mwana wa Daudi.
Listen, the son of Abraham.
Hebu sikiza, mwana wa Ibrahimu.
And this is the book records.
Na sasa hiki ndicho kimeandikwa.
And he begins by saying, Abraham begot Isaac.
Ibrahimu alimzaa Isaka.
We are looking the ancestors of Jesus.
Tunawaangalia mababu wa Yesu.
Isaac begot Jacob.
Isaka akamzaa Yakobo.
Jacob begot Judas and his brethren.
Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake.
We may not go deeper all through that whole chapter talks about the ancestors of Jesus.
Hiyo sura yote inazungumzia ukoo wa Yesu.
But this woman said,
Lakini huyu mama anasema,
"Are you greater than our father Jacob?"
wewe ni mkubwa kuliko baba yetu Yakobo.
So we see in the genealogy of Jesus,
Na tunaona katika ukoo wa Yesu Yakobo yuko.
Jacob is there. So Jesus is talking to her sister, or his sister.
Kumaanisha Yesu anazungumza na dada yake bila yeye kujua.
But she's not aware. I understand it.
Amen.
He is talking to his own relative.
Anazungumza na mtu wa ukoo wao.
Tumeshika hapo.
Amen.
But when you look at those genealogy,
Lakini ukiangalia huu ukoo ni muhimu sana.
it's very, very crucial. Jesus came from the lineage of Abraham.
Yesu alitoka kwa uzao wa Ibrahimu,
Isaac begat Jacob.
Isaka akamzaa Yakobo.
Now follow me very closely, verse 2.
Hebu nisikize vizuri mstari wa pili.
It says, Abraham we know,
Inasema hivi: Ibrahimu tunamjua,
he begot Isaac, the only son.
alimzaa Isaka mwana wa pekee.
Now Isaac married Rebekah.
Isaka alipomwoa Rebeka walizaa mapacha,
They got twins, Esau and Jacob.
Esau na Yakobo.
But Esau is not here.
Lakini Esau hajatajwa hapa.
Mnaelewa? Because if you can get this teaching, it will help you to know how to pray.
Maana ukaelewa haya mafunzo utasaidika jinsi ya kuomba.
And because now Esau is not here,
Na kwa sababu Esau hajatajwa hapa,
and he was also the firstborn,
na ndiye aliyekuwa mzaliwa wa kwanza,
Jacob took the firstborn throne.
Yakobo akakalia kiti cha mzaliwa wa kwanza.
So God will not be called the God of Esau,
Na kwa hivyo Mungu hangeitwa Mungu wa Esau,
because Esau is not in the lineage of Jesus.
maana Esau hajatajwa kwa ukoo wa Yesu.
Umenielewa?
Amen.
Esau has been removed from the list.
Esau ameondolewa kwenye orodha,
So God is called the God of Abraham, Isaac, and Jacob.
na ndiyo Mungu anaitwa Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo.
Now, when you look at Jacob,
Sasa ukimwangalia Yakobo
in his lineage also,
katika uzao wake pia
there was supposed to be written, and Jacob begot Reuben, Simeon, Levi, Judah, and his brothers.
ilipaswa iandikwe ya kwamba Yakobo aliwazaa hawa wote, wala hawajatajwa kwa sababu walifanya makosa.
But they are not mentioned there because they had mistakes. Reuben had a curse.
Rubeni alikuwa na laana, Simeoni alikuwa na laana, Lawi pia alilaaniwa.
Simeon had a curse. Levi was also under a curse. They could not feature in the records of Jesus.
Hawangeandikwa kwenye rekodi ya Yesu.
Somebody say, after today, whatever is fighting me from the family lineage, you shall release me.
Baada ya leo, kinachoniinukia kwenye ukoo wetu kitaniachilia.
I understand it.
Amen.
And this is what many of us ignore
Na hili ni jambo wengi wetu tunapuuza kwa kusema
by saying, if any man be in Christ, he is a new creature.
yeyote akiwa katika Kristo ni kiumbe kipya. Ni ukweli.
Yes, your spirit man got born again.
Mtu wako wa ndani ndiye aliokoka,
But your blood is the blood of your ancestors.
lakini damu yako bado ni ile ya mababu zako.
So deliverance is dealing with bloodline powers.
Na kwa hivyo ukombozi ni kushughulikia nguvu zilizo kwenye damu.
Somebody say, I hear you.
I hear you.
Somebody say, I hear you.
I hear you.
And if you can go to the foundation of your life,
Na ukachunguza misingi ya maisha yako,
the summit of your life will change.
kilele cha maisha yako kitabadilika.
If you can correct the foundation,
Ukaweza kurekebisha misingi,
the genealogy where you came from,
ukoo mahali wewe ulitoka,
things will cooperate with you in Nairobi.
mambo yatakubaliana na wewe Nairobi.
Somebody say, I hear you.
I hear you.
You cannot struggle the rest of your life.
Hakuna vile utang'ang'ana milele.
It is an abomination.
Ni chukizo.
As a believer, you can't pay house rent.
Wewe kama muumini unashindwa kulipa nyumba, unashindwa kuolewa, mambo yanakuinukia,
You can't be married. Things are fighting you. Sickness that have punished you on medication.
magonjwa yamekuadhibu kwa kutegemea madawa,
And you love God more than any other person.
na unampenda Mungu kabisa.
But if the foundation is shaky,
Lakini ikiwa misingi inatikisika,
or the foundation is mocking you,
ama kama misingi inakudhihaki,
Satan will always disgrace you.
shetani ataishi kukuaibisha, ataendelea kudhihaki maisha yako.
He will keep mocking your life. So what this woman is telling Jesus,
Kile mama Msamaria anamwambia Yesu,
I have a rich heritage.
mimi nimetoka kwa uzao wa utajiri,
Are you greater than our father Jacob?
unataka kusema wewe ni mkubwa kuliko baba yetu Yakobo?
What this woman doesn't know is that she is talking to her relative,
Kile huyu mama hajui, anazungumza na mtu wa familia yao aliyetupatia hiki kisima.
which gave us the well. We have inherited our father's well.
Sisi tumerithi kisima Kwa baba yetu.
Listen, listen.
Hebu sikia.
And Jesus answered and said unto her,
Yesu akajibu akamwambia,
whoever drinks of this water,
atakayekunywa haya maji,
if you are drinking the well of Jacob,
ikiwa unakinywea kisima cha Yakobo, bado utaona kiu tena.
you will still suffer again. Until I change your genealogy,
Hadi nibadilishe kizazi chako,
you will keep coming here to draw the water of your father.
utaendelea kuja kuteka maji ya baba yako.
And until I break this pattern, you will still keep coming here.
Nisipovunja huu mtindo, wewe utaendelea kuja hapa.
But what Jesus is telling the woman,
Kile Yesu anamwambia huyu mama,
I am going to change the pattern here.
nitabadilisha mtindo hapa,
That what your father drank,
ya kwamba kile baba yako alikunywa wewe utaacha kunywa.
you will stop drinking. The suffering of your father will not follow you again.
Mateso ya baba yako hayatakufuata tena.
That this is what your father Jacob used to go through.
Hii ndio baba yako Yakobo alipitia, bali mimi nimekuja
But I have come that you may have life and have it more abundantly.
ili uwe na uzima na uzima tele tele, ya kwamba alichopitia mama yako wewe hautapitia.
That what your mother suffered, you will not suffer. What closed the doors for your father,
Kilichofungia baba yako milango hakitafunga milango yako.
it will not close the doors for you. What your father could not achieve, you will achieve without sweating.
Kile baba yako hangepata wewe utapata bila kung'ang'ana.
I am praying for people here that before the end of this year, may your story change.
Na kuombea kabla mwisho wa mwaka huu hadithi yako ibadilike.
May your story change.
Hadithi yako ibadilike.
Somebody say, Lord, change my story.
Bwana, badilisha hadithi yangu.
Hey, change my story.
Amen. Badilisha hadithi yangu.
You can't drink from the well of your father.
Hakuna vile utanywea kisima cha baba yako,
Your children will drink from the same.
watoto wako bado wanywe maji yake.
Your mother drink from the same.
Mama yake alikunywa maji yake.
Go to verse number 15.
Tuangalie mstari wa 15.
Look at this.
Hebu angalia.
This woman said to her, or to him, yeah, if that is the case, sir, give me this water that I thirst not, neither come here again.
Yule mwanamke akamwambia, kama ni hivyo Bwana, nipe hayo maji nisione kiu tena, wala nisije tena kuteka maji hapa.
We have suffered for too long.
Tumeteseka ya kutosha, tumefuata mitindo ya baba zetu, ukavunja hii laana,
We have followed the pattern of our fathers. If you can break this curse, I will stop taking medication.
nitaacha kutegemea madawa.
And I pray for somebody here.
Na ninakuombea kisima cha huzuni kitakauka, kitakauka.
That well of sorrow, it shall dry. It shall dry. That well of pain, it shall dry.
Kisima cha machungu kitakauka.
Somebody say, every well of sorrow in my family, you shall dry.
Kila kisima cha huzuni kwa familia yetu kitakauka, kitakauka.
You shall dry. Hey, that is what we don't understand.
Amen. Hiyo ndiyo bado hatuelewi.
He says, if that is the case, then give me that water.
Anasema kama ni hivyo, basi unipe hayo maji.
This well has been here for 4,000 years.
Hiki kisima kimekuwa hapa miaka elfu nne
And I believe even also all my uncles,
na ninaamini hata wajomba wangu wote waliteseka kama mimi.
they have suffered what I have suffered. Give us that water.
Utupatie hayo maji.
Change the pattern.
Badilisha mtindo, tubadilishie mtindo.
Change the pattern. And Jesus said, no problem.
Yesu akasema ni sawa.
16.
16.
Before we settle this matter,
Kabla hatujasuluhisha mambo haya,
because I want you to be a beneficiary with your family.
kwa sababu nataka wewe na familia yako mfaidike,
Now go and call your husband
nenda ukamwite mumeo
so that we will also break this curse from your husband.
ili tuvunje laana hata kwa mume wako.
Hey, the woman said, I have no husband.
Yule mama akasema mimi sina mume, mimi sina mume.
I don't have a husband. And Jesus said to her, you have said well, I have no husband.
Yesu akamwambia umesema vema kwamba sina mume,
Because all those you have had,
maana wale wote umewahi kuwa nao walikuwa masponsa.
they were sponsors. Can I hear an amen like fire?
Amen.
That's what Jesus is saying.
Hivyo ndivyo Yesu anamwambia,
You had 5 husbands.
maana ulikuwa na waume watano,
In a simple language, you had 5 sponsors.
ulikuwa na masponsa watano, ulikuwa na wakulipa nyumba, mwingine analipa karo ya shule, mwingine anakulipia makeup.
One to pay rent, one to pay school fees, one for your makeup. You had 5 sponsors.
Umekuwa na masponsa watano,
One was in Ruiru,
mwingine anaishi Ruiru, mwingine anaishi Ruaka, mwingine anaishi Kinoo.
one was in Ruaka, one in Kinoo.
And the one you have now is in Westlands.
Na yule uko naye sasa umemwacha Westlands.
You are so quiet.
Umenyamaza sana.
If you don't want people to know I'm talking about you, don't look around.
Kama hutaki watu wajue ni wewe, usiangalie kando kando.
Just look in front and shake your head.
Angalia mbele na utikise kichwa polepole.
So nobody will know it is you.
Hakuna mtu atakushuku.
I understand.
Amen.
You had 5 husbands.
Umekuwa na waume watano.
Even him you have left at home
Na hata yule umemwacha nyumbani bado sio mume wako.
is not yours. Even the one you have left
Hata yule umeacha nyumbani akiangalia Senegal bado sio mume wako.
watching Senegal is not yours. In other words, what Jesus wants this woman to know
Kwa maneno mengine, kile Yesu anataka kumjulisha huyu mama, anamwambia ninajua historia yako.
is that I know your history. Immediately you mentioned Jacob,
Mara tu uliponitajia Yakobo, Yakobo alikuwa na wake wanne:
Jacob had 4 wives. Rachel, Leah, Bilhah, and Zilpah.
Raheli, Lea, Bilha na Zilpa.
So you are drinking the well of polygamy.
Kwa hivyo unakinywea kisima cha kuoa wake wengi.
Are you understanding now?
Amen.
You are drinking from the well of polygamy.
Unakunywa kwenye kisima cha watu kuoa wake wengi.
This woman did not want to drink.
Huyu mama si kwamba alitaka kunywa.
But she says, now I have no alternative.
Anasema sina lingine.
Only to realize this is the trend in the family.
Kumbe huu ndio mtindo katika familia yao.
That was the trend in the family.
Ilikuwa mtindo kwao.
Are you understanding?
Amen.
So when they left family matters,
Walipoachana na mambo ya familia,
they went now to the spiritual matters.
wakaingilia mambo ya rohoni.
Listen, now I perceive you are a prophet now.
Natambua sasa kuwa wewe ni nabii.
I perceive.
Natambua.
Now, let me go back again to our fathers.
Sasa acha nizungumzie tena baba zetu.
Our fathers worshipped.
Baba zetu waliabudu mbali na hiki kisima.
Apart from this well, their style of worship
Jinsi yao ya kuabudu ndiyo sasa ninafuatilia.
is what I'm also following. What this woman is saying, we have an altar.
Wakati huyu mama anasema sisi tuna madhabahu, baba zetu waliabudu kwenye mlima huu,
Our fathers worshipped in this mountain. Somebody say family altars.
madhabahu ya familia.
Somebody say family altars. Are you understanding?
Amen.
So now she leaves the family issues now.
Anaachana kwanza na mambo ya familia,
Polygamous problems.
shida za kuoa wake wengi.
Now they come now to what I'm calling family altar.
Sasa wanaingia kwa madhabahu ya familia.
Listen, one of the most powerful entities
Na kitu kimoja ambacho kina nguvu sana,
that has buried destinies of heroes
ambacho kimezika hatima za mashujaa,
is what I call family altar.
ni haya madhabahu ya familia.
You can be known as one of the greatest footballers,
Unaweza tambulika kama mchezaji hodari,
but you die miserably.
lakini ufe kifo kibaya.
And people say we need to be celebrating our heroes when they are dying.
Na watu waanze kusema tutasherekea mashujaa wakati wanakufa.
Why do you celebrate them when they are dying?
Kwa nini washerekee wakati wanakufa?
Yet they were great heroes.
Na ilhali walikuwa mashujaa.
Because the family altars keep embarrassing people the last days of their lives.
Maana kuna madhabahu ya familia yanaaibisha watu siku zao za mwisho.
The last days of your life, you can be impoverished by a family altar.
Siku za mwisho za maisha yako. Madhabahu ya familia yanaweza fanya ufilisike.
Am I talking to somebody?
Amen.
Can you say family altars controlling my destiny?
Madhabahu ya familia yanayotawala hatima yangu, utaniachilia.
You shall release me. Listen, it will turn heroes even to zeros.
Hebu sikia, inageuza mashujaa kuwa bure.
Family altars has put many successful men into a reverse gear.
Madhabahu ya familia yamewafanya wengi waliokuwa wakifanikiwa warudi nyuma.
They are on reverse gear.
Wamewekwa gia ya kurudi nyuma, na unashindwa ni kwa nini.
And you can't explain. You had a story building.
Ulikuwa na jengo la ghorofa likauzwa, nyumba yako ikauzwa, ulikuwa na gari, leo hii unatembea kwa miguu.
It was auctioned. Your own house was auctioned. You were driving. Now you are walking. You are on reverse gear without knowing.
Umewekwa gia ya kurudi nyuma,
It is called the family altar.
na ni madhabahu ya familia.
It has brought Colorful marriages to disgrace.
Yamefanya ndoa zilizokuwa zinaangaza ziaibike.
Men and women that are supposed to be in front,
Wake na waume waliopaswa kuwa mbele
they are lagging behind in progress.
wamerudi nyuma kimaendeleo.
Family altars can make graduates look like terrible job seekers.
Madhabahu ya familia yanafanya watu walio na shahada watafute kazi kwa shida.
A man with first class honor in administration.
Mtu ambaye alipewa shahada ya kwanza
Here they are plucking tea in Kericho
anaajiriwa kuchuna majani Kericho kama mlevi.
as a terrible drunkard. Why?
Kwa nini?
The family altar took them in the village
Madhabahu ya familia yaliwarudisha kijijini
and caged them in an altar of misery.
na kuwafungia kwenye madhabahu ya shida.
Many men and women whose star was shining,
Wake wengi na waume ambao nyota zao ziliangaza
they were brought down to be terrible beggars
waliangushwa na kuwa maskini wabaya,
because altars are not respecters of persons.
kwa sababu madhabahu hayajali wewe ni nani.
Our fathers worshipped on this mountain.
Baba zetu waliabudia kwenye mlima huu.
In other words, the pattern of worship
Mtindo wa kuabudu
is derived by what our parents worship.
unalingana na kile wazazi wetu waliabudu.
And if you are coming from a background of cultic religion,
Na ikiwa mahali umetoka kuna dini za uongo,
you will suffer a lot of misfortunes in a city.
utapatwa na bahati mbaya nyingi ukiwa mjini.
There are people who are in the city, but they don't look like a city.
Kuna watu wako mjini lakini hawakai mji, bado wanakaa mashamba.
They still look like village. They will still get tea from the kitchen.
Bado mtu anatoka jikoni na chai.
Na kichungi na kikombe anawekea kwa sitting room. You are in the city, but you look like the village.
Uko mjini lakini unaishi maisha ya mashambani.
Strungi.
Unapika strungi.
Unakuja na strungi na kichungi kwa sitting room, unawekea kwa sitting room kijiko, kikombe. Unagongesha kichungi kwa safuria, unazirudisha jikoni. Na si jikoni, iko tu hapo next to the sofa set. You look like the village in the city.
Unaishi maisha ya ushamba na uko mjini.
Somebody say, "I shall escape."
Mimi nitaponyoka.
Sema nimekataa.
Nimekataa.
Sema nimekataa.
Mimi nimekataa.
What this woman is saying, these altars are our fathers.
Huyu mama anasema haya madhabahu ni ya baba zetu.
The voice of the family altars
Na sauti ya madhabahu ya familia
can battle with the people
inaweza pigana na watu
generation after generation.
kizazi kwa kizazi, vizazi kwa vizazi.
Generation after generation. So many people have spent all their lives.
Watu wengi maisha yao yote, miaka yao yote
They have spent all their years treating sicknesses that were released by family altars.
wanatibu magonjwa yaliyotokana na madhabahu ya familia.
Family altars release diabetes,
Madhabahu ya familia yanaachilia kisukari na asma,
asthma, diabetes that is beyond the doctors.
kisukari ambacho kimewaweza madaktari.
The voice of a family altar,
Sauti ya madhabahu ya familia
it has made destiny stagnate.
imekwamisha hatima za watu.
Destinies have stagnated.
Hatima za watu zimekwama.
Many that were healthy today, they are suffering sickness.
Wengi waliokuwa sawa leo hii wana magonjwa.
I have heard people say, "Pastor, this is not the way I used to be.
Nimewahi sikia mtu akisema, mchungaji, sikuwa hivi.
My marriage was not this way.
Ndoa yangu haikuanga hivi.
My children were faithful.
Watoto wangu walikuwa waaminifu.
My son was the best in school.
Kijana wangu alikuwa akiongoza shuleni.
All of a sudden, he is smoking bhang.
Ghafla ameanza kuvuta bangi, anatumia madawa ya kulevya.
They are taking drugs. All of a sudden, things have turned around.
Ghafla mambo yameharibika.
These are people who are not identifying the source.
Hawa ni watu ambao hawajagundua chanzo.
Family altars.
Madhabahu ya familia
They have made people that were once healthy.
yanafanya watu waliokuwa na afya njema
Today they have to see a doctor every week.
leo hii lazima waende kwa daktari kila wiki, Kila wiki, Kila siku.
Every week. Every day. They must be measured pressure.
Lazima apimwe pressure.
Wakati mimi napeleka gari yangu iangaliwe pressure ya gari, wewe unapimwa pressure ya mwili. Somebody say the devil is a liar.
Shetani ni mwongo.
Somebody say the devil is a liar.
Shetani ni mwongo.
The enemy has caged people to follow a certain pattern.
Adui amewafungia watu kwa mtindo fulani,
Why? Because there is an altar that has been speaking.
kwa sababu kuna madhabahu yananena
And people have decided to obey and live by that.
na watu wameamua kutii na kuyategemea,
Until you reach a point you say, enough is enough.
hadi wakati utasema imetosha, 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 imetosha.
I said enough is enough. Can you raise your hand, somebody?
Inua mkono wako.
Sema, enough is enough.
Imetosha, imetosha.
Family altar, your days are over.
Madhabahu ya familia, siku zenu zimekwisha.
Release my destiny.
Achilia hatima yangu, achilia maisha yangu kwa jina la Yesu.
Release my life. In the name of Jesus.
Amen.
I understand it.
Amen.
Family altars.
Madhabahu ya familia.
Many people have been sentenced to poverty.
Watu wengi wamehukumiwa umaskini, miaka 100 ya umaskini.
100 years of poverty. That no brother can help the other one.
Hakuna ndugu anaweza saidia ndugu mwingine.
The one in Eldoret is worse than the one in Mombasa.
Yule ako Eldoret ana umaskini kuliko yule wa Mombasa.
The one in Isiolo is even worse than the one in Nairobi.
Aliye Isiolo ni mbaya hata kuliko wa Nairobi.
Families have been sentenced to poverty.
Familia zimehukumiwa umaskini.
You live under heavy sentence.
Unaishi katika hukumu kubwa.
That you live on what I call financial tight budget.
Wewe bajeti yako kifedha umeikaza.
Hey. Mgeni tu akutembelee jioni moja ameharibu hiyo budget. You start cursing them in the heart.
Unaanza kulaani mgeni moyoni. Sasa amekuja kufanya nini?
You curse people
Unalaani watu
because your budget does not allow an extra person.
kwa sababu bajeti yako hairuhusu mtu mwingine zaidi.
No, it doesn't.
Haiwezi.
You pay for somebody in a mat, you pay for them. It means that evening you'll go home on foot.
Ulipie mtu nauli kwa matatu, jioni utatembea miguu.
You can't.
Hawezi.
Because the budget has sentenced you to limitation.
Maana bajeti yako imekuhukumia vizuizi.
Somebody say, I'm coming out.
Mimi ninakombolewa.
Somebody say, every family altar speaking in my life, I silence you.
Kila madhabahu ya familia yanayonena ndani yangu na yanyamazisha, na yanyamazisha.
I silence you. So family altars can tie a mother,
Madhabahu ya familia yanaweza mfunga mama, yamfunge msichana wake,
tie a daughter, and make even the other child, grandson, poor.
na hata yafanye mjukuu afilisike.
It is a trend in the family.
Ni mtindo katika familia
Arresting stars of people.
na kushika nyota za watu.
Somebody say, after today, every family altar, I silence you.
Baada ya leo, kila madhabahu ya familia na yanyamazisha.
Listen to this.
Hebu sikia,
The voice of family altars,
sauti ya madhabahu ya familia
it can speak generationally.
inaweza nena kwa vizazi.
That is why this woman is saying, our fathers
Na ndio huyu mama anasema baba zetu waliabudia kwenye milima hii,
worshipped on this mountain. That this altar is speaking the mode of worship.
ya kwamba haya madhabahu ndiyo yanaamua vile tutaabudu.
Family altars can relocate a person from the city to the village.
Madhabahu ya familia yanaweza hamisha mtu atoke mjini arudi mashambani.
I see people transported back to the village in coffins.
Wanaona watu wakirudishwa mashambani wakiwa kwa jeneza.
Every Friday, vehicles ferrying dead people
Kila Ijumaa magari yakisafirisha maiti kurudishwa kijijini,
back to the village. The powers of the altar conquered them in the city,
maana nguvu za madhabahu ziliwashinda wakiwa mjini.
dying prematurely.
Wanakufa kabla ya wakati wao, na kile kinaokolewa
And what they salvage is only a sofa set that is broken,
ni sofa ambayo imevunjika.
mitungi ya maji, karai za plastic ndio zinabebwa zimuescort kurudi kwao nyumbani with his slippers, without forgetting his pajama.
Na bado pajama yake wanarudi nazo mashambani.
They take them back home. Every Friday I see people being transported,
Kila Ijumaa naona maiti zikisafirishwa, zinatolewa Nairobi, zingine Mombasa.
whether from Nairobi, whether from Mombasa. The altar says you must be laid next to your ancestors.
Madhabahu yalisema lazima uzikwe karibu na mababu zako.
So you find there are people with 10 acres.
Unakuta watu wana shamba eka 10,
1 acre is a graveyard.
eka mzima ni makaburi.
When visitors visit,
Watu wakija kutembea wanapelekwa kuonyeshwa makaburi.
they are shown the graves. This one was the one who was married to this one.
Huyu ndiye alikuwa ameoa huyu,
But this one Killed this one.
Lakini huyu akaua huyu.
It was a family battle.
Ilikuwa vita vya familia.
This one died in Nairobi.
Huyu alikufia Nairobi.
Actually, he was buried last year.
Alizikwa mwaka jana.
The small grave there is the son of this one.
Ile kaburi ndogo ni kijana wa huyu.
He died after a year after his father.
Alikufa mwaka mmoja baada ya baba yake.
So they are doing window shopping in the graves.
Unapelekwa window shopping makaburini.
They explain to you how people died.
Ukielezewa vile watu wa familia walikufa.
And this one where you are standing,
Na unaambiwa mahali umesimama,
we bought this land with this grave.
Huyu tulinunua hii shamba ikiwa na hii kaburi.
You even don't know who was buried.
Hata haujui ni kaburi ya nani.
You'll only know that when the trumpet sounds.
Utajua tu wakati tarumbeta italia.
If you'll be around that vicinity.
Ikiwa utakuwa karibu na mahali pale.
Am I talking to somebody?
Amen.
So these are generational altars.
Haya ni madhabahu ya vizazi.
They keep speaking.
Na kazi yake ni kuzungumza.
They speak generationally.
Yanazungumzia kila kizazi.
If you look at Exodus 17,
Ukiangalia kitabu cha Kutoka sura ya 17,
how altars operate when it comes to fighting families.
Vile madhabahu yanainukia familia.
17 of Exodus from verse 14, 15.
Kitabu cha Kutoka sura ya 17 mstari wa 14.
During the battle between Amalek and Israel,
Wakati wa vita kati ya Israeli na Amaleki,
the Bible says, and the Lord said to Moses,
Bwana akamwambia Musa,
this is what you're going to document about Amalek.
Hivi ndivyo unastahili kuandika habari za Amaleki.
You write this for a memorial.
Andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho.
It should be a memorial.
Inastahili kuwa ukumbusho.
What is it?
Na ni nini hii?
You will also make sure that Joshua hears.
Na kisha utahakikisha kwamba Yoshua ameisikia.
I will utterly put out the remembrance of Amalek from under heaven.
Ya kwamba nitaufuta kabisa ukumbusho wa Amaleki chini ya mbingu.
I will deal with Amalek squarely.
Nitawashughulikia wa Amaleki vilivyo.
And immediately, Moses built an altar
Mara moja Musa akajenga madhabahu
to the effect that Amalek is at war with God.
Kuthibitisha ya kwamba Mungu ameamua vita na Amaleki.
And he called the name of it Jehovah Nissi.
Akaita jina lake Yehova Nisi.
Why?
Akisema, akisema,
For he said, because the Lord has sworn.
Kwa sababu Bwana ameapa.
An altar is a place of swearing.
Madhabahu ni mahali pa kuapia.
What this woman was telling Jesus,
Kile mama Msamaria alikuwa anamwambia Yesu, baba zetu waliabudia hapa.
our fathers worshipped here. This is where they used to swear.
Hapa ndipo baba zetu waliapa.
This is where they took oaths.
Hapa ndipo walikulia viapo.
This is where they established covenants.
Hapa ndipo waliweka maagano.
So in the same way, the Lord had sworn.
Vivyo hivyo Bwana ameapa.
And I pray for somebody here.
Nami nakuombea
Whoever swore from an altar that you will never progress, may that power be broken.
yeyote aliyeapa kwenye madhabahu ya kwamba hautaendelea, Hizo nguvu zivunjike, Hizo nguvu zivunjike, Zivunjike.
May that power be broken. Somebody shout, be broken.